Drama zimezidi kuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram pamoja na Facebook kuhusiana na Sarah mpenzi wa Harmonize. Watu wamekuwa sana wakiuliza imekaaje, imekuwaje, yani style fulani hivi kama Sarah pamoja na Harmonize mambo hayajakaa fresh, hayajakaa mkao vile ambavyo yanatakiwa kukaa. Of course hizi drama kama watu wamesema imekuwaje sasa, mbona kama hizi drama zimezidi kiwango. Kati ya moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho ameshare nasi Sarah katika Insta story yake. Of course, kwa kwanza kabisa mimi nataka nikunukulie jinsi ambavyo Sarah ameweza kushare na sisi katika Insta story yake. Akaandika maneno fulani hivi alafu yana tafsiri tofauti tofauti. Kama wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unajua bana kutazama na jicho la tatu, utakuwa na tafsiri zako tofauti tofauti. Of course watu wengi sana wametafsiri kwa vile ambavyo wao wanaelewa, lakini mimi hapa nataka nikutafsirie kwa vile ambavyo sisi kama Bongo Touch tumeweza kutafsiri vile ambavyo Sarah amemaanisha bana. Of course Sarah amesema kabisa katika Insta story yake, ulilala wapi? Unaona eh? Na kama tunavyofahamu, moja kati ya drama ambayo inaendelea tena kubwa kuliko katika kaunti ya IG na kwenye kurasa nyingi sana za udaku sasa hivi ni story kuhusiana na penzi la Harmonize na Wolper. Kama design fulani vile inahisiwa kama bado alijavunjika sana, yani kama design fulani hivi bado lipo hilo penzi. Kwa hiyo watu kama wanazungumza sana na kudai hivi Harmonize anafeli wapi, na inakuwa kama design fulani hivi itakuwa haija sound mzuka, maana ana bidada ambaye anamsupport kwa vitu vingi sana, bidada ambaye kiukweli ana fan base kubwa sana kwa Harmonize, anamtengenezea Harmonize njia nzuri sana, na wengi wakiamini kwamba Harmonize kuwa town, Harmonize kuweza kufikia alipofika, support kubwa Harmonize anayoipata kwenye business ya mziki, kama yeye anavyozidi kutoboa, basi kubwa zaidi inaonekana inatokea kwa bidada Sarah, kwamba ana support kubwa sana kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anazidi kumpa pushback ya kutosha. Hivyo watu wanaongea kama design fulani hivi kama Harmonize amefikia huku kumboa mwanadada wetu jamani Sarah, mpaka anafikia hatua anaweza kuandika katika Insta story, anauliza ulilala wapi kipindi hichi jamani cha mwezi mtukufu. As we know kabisa kwamba Harmonize bana kwa kipindi cha mwezi mtukufu hataki kufanya vitu vyote against na vile ambavyo ipo katika imani zetu za kidini, ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa ameshangaa inakuwaje jamani, Harmonize amelala wapi kwa muda huu jamani, mwezi mtukufu wote huu? Kiukweli mimi nikueleze tu ya kwamba watu wengi wanadai kwamba Sarah kama design fulani hivi huku tunakuelekea mambo yatakuwa magumu kwa upande wake, kwamba ataamua ku give up na kuacha mambo yaendelee vile ambavyo anaona kwamba yamekaa. Na watu wengine wanadai maybe hii kitu ambayo Sarah imefikia design fulani hivi mpaka anazungumza na kudai kwamba hichi kitu hakijakaa poa, hichi kitu kimekuwaje sasa, Harmonize ni mambo gani haya, anamtafuta amuoni na vitu vingine kama hivyo, hajafika home, kwa sababu picha ya kwanza ambayo Sarah ameweza kushare na sisi katika Insta story yake ni picha ama kiclip video ambacho kinaonyesha kwamba yuko home, anatuonyesha mazingira kwamba yuko TZ. Sasa imefuata hiyo caption ya pili katika Insta story yake ndo akatuandikia ulilala wapi, na swali hili kabisa linaonekana ya kwamba maybe kwa namna moja ama nyingine amemwandikia Harmonize kwa sababu drama zimezidi, kwamba Harmonize ana mambo fulani hivi ambayo anayafanya hayajaonekana, kwa sababu alielezwa katika moja kati ya ile Insta live ambayo alikuwa anakwenda, ilionekana kama Nicole na mwanadada Sarah wameweza kutoleana uvivu kule ndani ya kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea live. Harmonize alipokuwa yuko live na anashare vitu fulani fulani vina huu mchezo wa kuwa live bwana katika IG kiukweli umekuwa kama design fulani hivi hujakaa poa, maana watu wanasema hii kitu hii itakuja kuharibu mahusiano ya watu wengi, kwa sababu pale bana kila mtu yuko free na mtu akikucall nini uko live, kwa hiyo kila mtu anaweza kashare kile ambacho anajisikia kushare na wewe kwa sababu ni fans wako. Na hivyo Harmonize sasa ikaonekana kwamba kile alichokifanya kuongea vile mazungumzo yale yote aliyoyafanya na Jacqueline Wolper, mazungumzo aliyofanya na Nicole na vile ambavyo Nicole alikuwa anamtupia mwanadada Sarah kule katika IG, watu wakasema hichi kitu hakijakaa poa, huku ni kumshushia mpenzi wake ambaye ni mke wake halali kabisa mwanadada Sarah, anamshushia Sarah hadhi. Na Sarah sasa kufikia wakati huu hapa mpaka ameandika katika akaunti yake ya IG ulilala wapi, alafu akaweka vimoji vya mwezi, yani kwamba kwenye mwezi huu mtukufu jamani Harmonize umelala wapi? Mwanadada Sarah ameweza kuuliza, hajapata majibu still, na mpaka sasa hivi hatujaona kama ameweza kushare na sisi chochote kuhusiana na majibu ya kile ambacho amekiandika. Of course kuna watu wengi basi wanadai maybe hii ni kiki kwa sababu wanataka watoe nyimbo mpya. Wanasema jamani, hii kiki mbona kama ya kijinga zaidi, maana kuna wimbo wanaotoa na hapo aliandika hashtag Harmonize Ndo anayejua umuhimu wa mfungo. Huyo Muitaliano ajulie wapi? Fikirieni basi kidogo. Unaona kama design fulani hivi watu wakaamka wakasema hichi kitu hakijakaa poa. Of course mafans wanakuwa wanafunguka vile ambavyo wao wanaona kwamba hakuna usahihi wowote katika hichi ambacho kimezungumzwa, hivyo basi wanaendelea kutetea zaidi na kuona kabisa kwamba hawa mahusiano yao yako vizuri sana, hakuna chochote ambacho kinaenda vibaya na Sara. Na huwa wanajiuliza ni kwa nini Sara matukio mengi anafanyiwa na Harmonize, lakini still bado yupo kwa Harmonize. Ni kwa nini sasa hawezi kuondoka? Na watu ndiko wanaamini kabisa ya kwamba Sara kama basi sio kwamba amenogewa sana kuwa kwa Harmonize, basi tuamini kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, either ni kiki ama inakuwaje. Na watu wengi sana wameweza kufunguka na kudai ya kwamba kiukweli hizo ni kiki tu, kwa sababu Ibra yuko mbioni kuachia hit song, na moja kati ya wimbo ambao unasubiriwa na watu wengi sana waone wimbo utakuwa umekaa vipi. Ukiachilia mbali vile ambavyo Harmonize hajawahi kufunguka chochote kile, na unajua kuna ile sometimes unakaa unaona kabisa kwamba hichi kitu of course ni kweli kwamba mwanadada Sara anakuwa na kila haki ya kuuliza kitu chochote kuhusiana na Harmonize, na tuliona walichenchiana kweli na mwanadada Nicole ambaye ni video vixen ambaye aliweza pia kufanya yake kule katika ile Insta live, akaweza kumtupia maneno mazito sana bidada Sara, mpaka ikafikia wakati anasema jamani, salamu la Michelle na vitu vingine kama vile, yani kwamba eti Sara ndiye huyo sanamu na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa ile siku. Of course ile ilikuwa ni moja kati ya kitu ambayo watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wakaamini kabisa kwamba hiki ambacho anakizungumza basi Nicole akijakaa sawa. Ni kwa nini Harmonize anaruhusu watu waweze kumdhalilisha bidada Sara? Bidada Sara anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, maybe kuna mambo ambayo hajakaa vizuri kwenye mahusiano yake pamoja na Harmonize, na tunakumbuka kabisa kwamba na vitu vingi sana huwa Sara anapenda sana kushare na sisi kwamba design fulani hivi kuna vitu vingine ambavyo haviendi sawa kwenye mahusiano yao, ila huwa anavumilia, na ndio kama hivyo. Inawezekana watu wengi sana wakawa wanaendelea kudis kudai kwamba ni kiki, hamna uhalisia, hakuna chochote ambacho kimekaa vibaya kati ya Harmonize na bidada Sara, lakini kueleze tu ya kwamba kuna mengine pia yawezekana hatuyafahamu kulingana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Maana tuliona Jacqueline Wolper na Harmonize walivyokuwa kwenye Insta Live, walikuwa wanashare vitu vingi sana kama hivi, kila mmoja anataka kujua amemiss nini kutoka kwa mwenzie. Na ukiangalia kiuhalisia, ukiwa umeanzisha mahusiano mapya ni ngumu kabisa kuendelea ku make good communication na ex wako, yani mnakuwa mnawasiliana ile vizuri mpaka mtu anashangaa au kama kuna wanataka kupasha viporo hawa. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wanauliza kabisa, inakuwaje, imekaje, kama design fulani hivi wanataka kupasha viporo tena, wao wasituzingue. Na watu wakadondoka na comment zao nyingi sana, wakiona kama Harmonize sasa hivi naye ameanza sasa zile tabia za kufanya kazi bila kufanya kazi, lazima utoe kiki ili ufanye kazi, ambayo inakuwa haijasound poa sana, na mafans katika mitandao mbalimbali ya kijamii watakuwa hawajafurahia sana kitu ambacho Harmonize anakifanya kwa bidada Sara, maana wanaamini kabisa kwamba Sara ni moja kati ya mwanamke ambaye ametulia, ni moja kati ya mdada ambaye kiukweli ana kila hadhi ya kuitwa mke wa Harmonize. Sasa watu bana wakaanza pia kumlinganisha huyo Nicole ambaye anaonekana kama design fulani hivi anamtishia amani sana Sara kwenye mitandao ya kijamii, pia anamtishia amani kwenye penzi lake pamoja na Harmonize. Hivyo basi wakaanza kumlinganisha, yani kwamba hivi kati ya Sara pamoja na Nicole nani ambaye amedamshi, nani ambaye anatisha, kuanzia muonekano, kuanzia anavyojiprotect kwenye skin yake, unajua kila kitu bana, watu wanatazama ngozi, jinsi ambavyo umejiweka, mwili umekaaje. Basi watu wakaanza kumlinganisha, wakaona kiukweli mwanadada Sara anastahili sifa zote za kuendelea kuwa bonge ya mwanamke kwa Harmonize, lakini kwa yule bidada watu kama design fulani hivi wametupia, wakadai yule tabu yule kama anatupa tabu zaidi, kulingana na jinsi ambavyo watu wamemkatia bwana hiyo nickname yake kwamba astahili kabisa kuwa na Harmonize, maana pia hata kiumri, mwili pia unaonekana kama design fulani hivi umeweza kuchoka kwa namna moja ama nyingine. Kwa wakaona kabisa kwamba Sara kidogo amekaa mkao, hivyo basi bidada Sara hana haja kabisa ya kuandika kwenye akaunti ya IG na kushare na sisi kwenye Insta story na kuona kwamba eti Harmonize amelala wapi, kuwa na wasiwasi maybe anaibiwa, amelala kwa Tabu ama kwa Jacqueline Wolper. Of course anatakiwa ajiamini kwa sababu yeye ndiye mwanamke ambaye anajulikana, ni mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa yake, na hii ni moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimekusogezea kuhusiana na alichoshare nasi katika Insta story Sara.
Kuuliza kutoka kwa Harmonize, ulilala wapi? Na Harmonize up to now bado hajajibu lolote. Of course majibu ya Harmonize pia yanahitajika ili tujue hii caption kaandika kweli Sarah ama ni kiki kama wana wanavyozidi kusema kabisa kwamba of course hii inaweza ikawa ni kiki, na kiukweli kama ni kiki basi kiki imepoa, kiki ya kijinga kabisa. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wanadai katika mitandao ya kijamii, katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni entertainer wako Ania na mtazamo wako ni wa muhimu sana kulingana na hii story ambayo nimekusogezea. Kesho nao pia ni siku, subscribe channel yetu ya YouTube, channel notification. Bye bye.